Karibu mwanafamilia wa Bongo Bright TV yo, na hii ni michezo update. Please kama huja subscribe, naomba uweze kusubscribe, usipitwe na content mbalimbali za michezo ambazo tunazipakia kila siku pale zinapojitokeza. Unaambiwa kwamba mabingwa mara nne wa ligi kuu ya Uganda Vipers Sports Club wameanza na strike matata kabisa wa Yanga, naye sio mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye wanataka akakipigie kwenye kikosi hicho msimu unaofuata. Ikumbukwe Vipers Sports Club ni mabingwa wa Uganda ambapo sasa hivi wako kwenye mchakato wa kusuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao kwa usajili wa michuano ya CAF. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari ambapo kinasema kwamba Vipers imeshaanza na Mayele ili akakipige kwenye kikosi hicho msimu wa 2023 2024, ambapo chanzo hicho kinasemekana kwamba kimeeleza kuwa viongozi wa klabu hiyo umeanza mazungumzo yakimhusisha meneja wa mchezaji huyo ambaye ni Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Yanga wanajangwani au anakipiga humo. So washaanza mazungumzo na meneja wake ambapo pia bila kusahau uongozi wa Yanga. Vipers wameonyesha dhamira ya kumsaini Mayele kupitia wakala wake na Yanga wenyewe. Pia inasemekana kwamba wameshaweka ofa yao ya kwanza kabisa mezani ambayo ni kati ya dola za Kimarekani 50,000. Mpunga mzito sana huu kibongobongo, ambapo ni kama shilingi milioni 117 hivi. Wameweka hadi dola 100,000 ambapo ni kama milioni 230 hivi. Ni mpunga mrefu sana, na mazungumzo yanaendelea sasa hivi tunavyoongea, na Vipers inamtaka striker huyo akakipige kwenye timu yao. So ikumbukwe kwamba Vipers sasa hivi wako wanajiandaa kwa msimu ujao ikitokea, kwa sababu Vipers malengo yao sio kushinda tu klabu bingwa nchini Uganda, lakini pia kukipiga kwenye michuano mbalimbali ya CAF, michuano mbalimbali ya CAF kwa sasa, hasa kama ita au kwa hiyo mpaka sasa hivi Vipers Sports Club wapo kwenye mazungumzo na mchezaji huyo. Kama vipi akiona lolote inaweza likatokea. Sasa tujajua kama uongozi wa Yanga kama bado unamhitaji sana Fiston Mayele, kwa sababu ukiangalia Yanga pia nao wana malengo makubwa sana. Ukiangalia sasa hivi wanafanya vizuri kwenye michuano ya CAF ambapo sasa hivi wapo kama unapojua juzi hapo kwa Mkapa wameweza kuonyesha umahiri wao. Sasa hivi mechi inayotarajiwa kufuata ni nusu fainali na malengo ya Yanga ni kuchukua kombe hilo la shirikisho. Sasa hatujajua kama itaweza kumruhusu mchezaji wake mahiri kabisa striker Mayele kusajiliwa na klabu hiyo ya Uganda. Na ikumbuke kwamba Vipers ni timu ya pili kutoka Uganda kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika baada ya timu ya kwanza iliposhiriki 2018. Msimu huu Vipers Sports Club ilipangwa kundi C katika ligi ya mabingwa Ulaya na ligi ya mabingwa Afrika na kumaliza nafasi ya mwisho wakiwa na pointi nyuma ya Horoya. Horoya hii kama Horoya ilitolewa na Simba Sports Club. Kama unakumbuka Simba Sports Club walifuata Horoya ambapo ilitoka 1-0, then walipokuja kwa Mkapa Simba alijing'amua akaweza kwa sasa hivi Horoya alimaliza nafasi ya tatu, then Simba na Raja Casablanca kwenye namba 2 na namba 1, ambapo Raja Casablanca alikuwa namba 1, then Simba Sports yeah.
Kwenye nafasi ya tatu, Simba na kwenye namba ya pili na moja. Then hao ndo walifuzu kuingia robo finali. Kama unavyojua Simba Sports Club imetolewa juzi juzi hapo kwenye mashindano hayo na Wydad ya Wydad. Nashukuru sana. Kama huja subscribe please, naomba uweze kusubscribe channel yetu, utakuwa umetisha sana na pia utakuwa umejiweka kwenye nafasi ya kutopitwa na content mbalimbali za michezo ambao utakuwa tunakuwekea hapa mwanafamilia wetu wa Bongo Bright TV.